Kwa Lavalava. Lavalava bwana amekuwa na siri sana kwenye mahusiano zake, lakini nafikiri miongoni mwa mahusiano ambayo sio siri kwa Lavalava ni mahusiano yake yeye pamoja na Lulu Diva. Kozi haya yamewahi kwenda mpaka kwenye media wakaleteana maua na nini, japokuwa baadaye tulikuja kuambiwa ilikuwa kiki kwa ajili ya kuachia ile nyimbo yao ambayo walikuja wakaifanya wote na wengi tunaifahamu. Sasa ukizingatia, ukiachana na nyimbo, watu wengi tuliamini kwamba ile ilikuwa ni kazi tu ya nyimbo, lakini hakuwahi kuwa na mahusiano. Bwana leo Lady Diva ameona, Lulu Diva dada yetu ameona sio kesi bwana, ngoja nimwage mchele kwenye kuku wengi nye kuku. Sasa hapa nimeona wabongo mmeshangazwa kwanza wengi, yani kwamba hivi kana kwamba kumbe eti sasa, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunajua kwamba Lulu Diva na Rich Mavoko ndio wamewahi kuwa kwenye mahusiano. Afu hii tabia sijui kwa nini dada yangu amekuwa nayo bwana. Ina maana kila mwanaume ambaye amedate naye anayefanya mziki ameweza pia kuingia naye studio akaachia ngoma. Kuna time ambapo Lulu Diva alikuwa anadaiwa kudate na Rich Mavoko, baadaye tukaona imetoka ngoma inaitwa Ona. Nadhani unakumbuka mle ndani kuna zile ona sasa ona. Sasa ile time unaambiwa Lulu Diva bwana alikuwa anamdate Rich Mavoko. Kwa hiyo walienda vya kutokea vikatokea, vitu vikazima. Miongoni pia mwa watu ambao wanasiri sana kwenye mahusiano yao ni Rich Mavoko. Sasa Lulu Diva alivyoona huku mambo sivyo ndivyo, akaenda kwa ndugu yangu pale Lavalava. Lavalava bwana wameenda sana sana. Nafikiri tumaisogeza historia hapa. Kuna watu mkatunanga kweli, yani kwamba hawa watu hawana mahusiano wala nini, hapa ni kazi kazi tu. Lakini Lulu Diva bwana ameweza kutuchana ukweli juu ya mapenzi yake yeye pamoja na Lavalava. Nafikiri hapa maybe itakusurprise, lakini kupitia kipindi cha Big Sunday Live kinachofanywa na Wasafi pale, Lulu Diva nafikiri unakumbuka kama alikuwepo hapo, cause nafikiri tulizungumzia hii story hapa, maybe tu kama haukuwa karibu na TV yako ya Hot Chamber, tukaeleza kwa ile show nzuri, performance kali ambayo aliifanya kwenye ile kipindi cha Big Sunday pale, cause tunafahamu pale huwa wasanii wana perform sana. Sasa Lulu Diva bwana ameweka wazi kwamba miongoni mwa ma-ex zake ambao aliwapenda sana ni Lavalava. Unaelewa hii hapa au unaisikiaje? Huyu hapa mzee wa kulialia ndio miongoni mwa maex ambao Lavalava ambao Lulu Diva aliwapenda sana. Hapo jamaa herufi zao za mwanzo zinashabiana Lulu Lava, Lulu la Lula Lula Lula, hivyo nyota kama zinakuja kuja hivi eti hivi nyota zinaendana na majina, inawezekana that's why Lulu Diva anammiss Lava, Lula Lula Luna la hivyo. Bwana sawa. Kumbe nini? Sawa bwana. Sasa Lulu Diva anasema miongoni mwa maex zake ambao aliwapenda sana Lavalava huwezi kuacha kumtaja. Na hapa aliwekewa kati ya Mavokoli, blazangu Mavoko Richard huyo hapa pamoja na Lavalava mwenyewe kutokea Wasafi, akasema da, nilimpendaga sana Lavalava. Ni ngumu sana kumsikia ex akimsifia ex wake kwamba fulani nilimpendaga sana, lakini Lulu Diva amefunguka kwamba alimpenda sana Lavalava huyu hapa bwana. Sasa jibu, hebu connect vitu wa watu waweze kurudiana. Inabidi Diamond akae katikati hapa ili vitu viweze kurudishwa hivi hapa. Nafikiri Chibu huko aliko mwenyewe ameshangazwa, itakuwa imemshtua yeye. Lavalava kumbe ulimchanganya kiasi hiki ndugu yetu Lulu Diva. Afu bwana hizi mambo au vipi vipi? Mimi nimeenjoy pia kwa kitu ambacho amezungumza dada yangu Lulu Diva, kwa sababu mapenzi sio ya kuficha ficha. Unaficha ile ugundue nini? Hii hapa ni Hot Chamber. Kazini wako naitwa Gasamba, and I believe pia kwamba umoja wako ndio nguvu yetu sisi hapa kwenye TV yetu. Vile utaniandikia ujumbe wako, mimi nitaenjoy kinoma noma. Twende sawa. And I believe pia kwamba nitarudi hapa kukufahamisha habari nyingine kibao kutokea kwenye TV yako hapa.